Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana niliweza kukuletea taarifa kuhusiana na video ilikuwa ni ya Wema Sepetu akilia. Wema Sepetu akilia na akasema kwamba anapitia kipindi kigumu sana kwenye maisha yake. Watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba ni nini shida, na Juma Lokole akasema Wema Sepetu pole, ndivyo mapenzi yalivyo. Kwa maana yake issue ikaonekana ni mapenzi. Unaona bwana, issue ikaonekana ni mapenzi. Na leo rasmi Juma Lokole ameweza kuthibitisha kuwa Wema pamoja na WHOZU wameachana. Wema pamoja na WHOZU wameachana. Ameposti picha ya Wema na WHOZU na kutia bonge la X hapa, alafu Juma Lokole akaja akaandika kwamba Wema na WHOZU shughuli imeisha. Anasema jamani, nimeumia sana mimi, nilikuwa nawapenda sana penzi lao. Wema juzi tu akamfukuza WHOZU nyumbani kwake, anasema na mabegi juu, anasema kwamba WHOZU please rudi bwana kwa mwenzio. So Juma Lokole anasema Wema Sepetu kamtimua WHOZU. Ilikuwa ni siku ya juzi. Wema juzi kamfukuza WHOZU nyumbani kwake. Unaona bwana, kwa WHOZU kumbe alikuwa anaishi kwa Wema. So Wema amemtimua WHOZU na Juma Lokole anasema amemtimua na mabegi yake. So Juma Lokole hapa anasema WHOZU rudi kwa mwenzio. Sasa Wema amemtimua WHOZU alafu akaanza kulia tena yeye. Haya bwana. So baada ya Juma Lokole kuwa ameandika hivyo, hapa comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba kwani wao ni wa kwanza kuachana, bora hata wenyewe wana sehemu ya kuoneshea kuwa wameumizwa, sisi wengine tunalia ndani kwa ndani. Huyu akaja akasema pia kwamba Wema na Diamond Platnumz warudiane waoane tu. Rosindauka akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba nakupiga wewe. Huyu akasema kwamba kwa staili hii atakayeweza kuishi na Wema Sepetu ni Manunu peke yake. Huyu akasema pia kwamba ukiachwa vaa pendeza, rudi sokoni dada, hamna kulialia. Kwa sababu kwamba bora waachane tu, maana Wema kashuka sana tangu awe na WHOZU. Kwa sababu kwamba kwa hiyo WHOZU kaenda kuishi wapi? Huyu akasema pia kwamba na wakiachana huyo WHOZU kuisha habari yake, si tuko hapa. Huyu akasema pia kwamba anaomba asirudi tena yule mtoto, akatafuta watoto wenzie au arudiane na Tunda kule. Anasema kwamba yani anatamani Wema Sepetu awe busy na kazi zake za kuigiza. Anasema kwamba huku akijipenda apate libaba lenye hela liwaziri huko. Anasema limuoe au mzungu aende zake Ulaya. Huyu akaja akasema kwamba afadhali nilikuwa sipendi sana hii kapo. Anasema kwamba nilikuwa sipendi WHOZU awe na Wema. Asante Mungu, WHOZU zilikuwa ni njaa tu. Huyu akaja akasema pia kwamba pumzika mwaya Wema Sepetu, mapenzi sio kila mtu, mapenzi sio ya kila mtu. Anasema hata mimi sina mpenzi. Sasa kwamba tupo wengi sana, sio lazima wote tuwe na wapenzi bwana, wengine tutafuteni hela tu. Kwa sababu kwamba afadhali tumefurahi sana, anasema zimu limeondoka, WHOZU alikuwa anamchelewesha sana Wema kimaendeleo, nenda bwana. Huyu akaja akasema sijui Wema alikuwa haoni, maana kiukweli alishuka sana alipokuwa na WHOZU, na akirudiana naye ndo atapotea kabisa. Huyu akaja sasa pia kwamba kwani Manunu anawezaje kuishi na Wema mpaka WHOZU ashindwe jamani? Huyu akaja akasema kwani Manunu naye ni aliwahi kuondoka? Si kwamba kwani Manunu naye sa aliwahi kuondoka tukatangaziwa kabisa ndo akarudi. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi ndio maana sitaki mapenzi, wacha tu nitafute pesa. Kwa sababu kwamba yani wewe ni kama mimi kabisa shogangu, hayo mapenzi sitaki kabisa hata kuyasikia. Asante Mungu, bora wameachana, nilikuwa sipendi kapo. Huyu akaja akasema kwamba ila Wema Sepetu na mapenzi, siku hizi nikiona mtu analilia mapenzi sijui namuonaje. Yaani nakereka mimi. Huyu akasema pia kwamba afadhali aisee, umri huo ni wa kulia kisha ameachana, ameachika mara ngapi mpaka ulie hicho kwamba umri huo ni wa kulia kuwa umeachika mara ngapi mpaka ulie hicho kitoto kimekuacha. Huyu akaja akasema kwamba kila mtu ataumizwa na mapenzi, ni swala la muda tu. Kwa sababu kwamba mbona Dodoma alikuwa juzi tu.
Anasema si angeachika mapema akaopoa mheshimiwa aliye single, kwa sababu kwamba shida imeanzia hapo, mwanaume kuishi kwa mwanamke. Huyu akaja akasema kwamba ufike wakati tujue umri wa watu wanaotakiwa kulilia mapenzi. Sasa mtu na miaka 40 kasoro bado ukiachwa nalia mitandaoni eti napitia kipindi kigumu, kwani kabla ya WHOZU umeshaachwa mara ngapi? Hebu tuweni makini sana na maisha bwana. Huyu akaja akasema shangaa na wewe ndugu yangu. Yakasema kwamba I was long overdue. Anasema she needs to take a break and she deserves better. Yakasema pia kwamba basi ni muda wangu wa dau, kwa sababu kwamba WHOZU kafeli form 4, maana matokeo ndo habari kubwa tulionayo. Huyu akaja akasema pia kwamba Wema Sepetu atafute mtu atakayeendana naye. Huyu akasema kwamba umri huo bado anateswa na mapenzi. Anasema haujapata tu uzoefu, mbona kapitia mengi. Kwa sababu kwamba kwani mapenzi si upendo na kuvumiliana. Haya sasa basi pambaneni, mimi nimeshachoka huko, mimi nampenda marehemu mama yangu na bibi yangu. Anasema wanaume kaini mkao wa kula. Anasema sijawahi ona faida. In short, ajipende wewe kwanza tena sana jamani, ungejua nguvu ya mwanamke nyie, ila Wema Sepetu na kupenda hivyo hivyo, ila mnaboa kiukweli, sio siri. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba mapenzi ni ujinga. Mapenzi ni upumbavu. Mapenzi ametukana kweli kweli huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba walio wengi hawapendi hili penzi. Walio wengi hawakulipenda hili penzi, of course, la Wema na WHOZU.